Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Katika kuelekea kwenye sherehe ya maadhimisho ya nusu karne elimu kisiwani Tumbatu, wananchi wa kisiwa hicho wametakiwa kuendeleza mashirikiano, kuunga mkono jitihada za viongozi kwa kuzika migogoro na tofauti zao ili wazidi kupiga hatua zaidi za maendeleo kisiwani humo. Akizungumza na Zinjibar TV, katibu tawala wilaya ndogo Tumbatu, Khatib Habib Ali, huko chuo cha Amali Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Kwanza serikali kwamba kuhakikisha wananchi amani, sababu mgogoro wote unapotokezea una viashiria vya uvunjifu wa amani. Sasa kazi ya serikali na kazi ya kimsingi katika serikali, hasa katika ngazi zetu hizi za wilaya na mikoa, kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani na utulivu. Wito kwa wananchi kurudisha katika ile misingi ya asili, na pale tunapokuwa na matatizo yetu tuwe na namna gani ya njia bora kusuluhisha. Na msuluhishaji mkubwa unapokuwa na tatizo kiashiria chochote cha uvunjifu wa amani, kwanza ufike katika ngazi zinazohusika.
Nao baadhi ya wananchi walioshiriki katika mkutano huo walieleza kwa kiasi gani wanavyokerwa na kutoelewana kwa wanatumbatu.
Uelewa wa masuala ya utatuzi wa migogoro. Tunataka tuione jamii inaenda kubadilika na inaacha masuala haya ya migogoro isiyokuwa ya lazima.
Kwanza matatizo hayana maana, hasa watu wa jamii moja. Kama sisi Watumbatu ni wote wamoja, kitu baba mmoja mama mmoja, sote kwa kweli. Sasa haya matatizo huwa hayana maana, kuleta migogoro haifai. Tunaelimisha humo, tunawaambia hasa vijana. Vijana ndo wanaozidi kushajisha hii migogoro, na vijana ndo taifa letu la kesho. Sasa tunawaelimisha kwamba hii migogoro si mizuri, haifai.
Machano Haji Machano, sheha wa shehia ya Tumbatu Mtakuja, na Usi Hamis Nyange wa shehia ya Gomani walikuwa na haya kuhusu chanzo cha mgogoro na jitihada walizozichukua.
Ya, kwa hivi sasa kidogo unapungua, na ndio maana nikaona hata hizi baadhi ya kamati zetu kuna vipengele wameingiza vile kwa ajili ya kuona hii hali wanaimaliza.
Bado vijana wale ambao ni wadogo wakajifanya viongozi kuwaongoza wakubwa wao. Sasa na wale wakubwa wao bila kufahamu wanakwenda wapi, wakawa wanafuata mawazo yao, na ndio maana mgogoro ukawa unaendelea, pamoja na kwamba sasa hivi umepunguka kasi.
Kisiwa cha Tumbatu kina wakazi zaidi ya 20,000 wakigawika katika shehia 4 ambazo ni Gomani, Mtakuja, Jongowe na Uvuvini. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.